Mtazamaji na msikilizaji wa ZBC Radio, swala linaelekezwa Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, ambapo Mheshimiwa Ameir Abdallah Ameir wa jimbo la Mwanakwerekwe anamuuliza Mheshimiwa Waziri wa wizara hiyo, kuanzishwa kwa maktaba ya vitabu vya lugha ya Kiswahili ni miongoni mwa ajenda muhimu ya serikali yetu.
Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo. Swali linaulizwa na Mheshimiwa Ameir Abdallah Ameir, mwakilishi wa wananchi jimbo la Mwanakwerekwe. Kwa niaba yake Mheshimiwa Azza.
Je, tathmini iko vipi juu ya utekelezaji wa wazo hilo? Haya, sasa tumwangalie nani ambaye anakwenda kumjibu Mheshimiwa Ameir Abdallah Ameir wa jimbo hilo la Mwanakwerekwe.
Asante Mheshimiwa Waziri, Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, naomba kumjibu Mheshimiwa Mwakilishi Ameir Abdallah Ameir swali lake namba 5 lenye kipengele kama ifuatavyo.
Haya, tunamwona Shamata naye ndio analijibu swala hilo na tulisikilize.
Mheshimiwa Spika, Baraza la Kiswahili la Zanzibar lina maktaba ndogo ambayo ina vitabu vingi vya fasihi na taaluma ya Kiswahili kwa ajili ya kuwasaidia wanafunzi, walimu na watafiti kupata marejeo. Takriban wanafunzi 410 kutoka vyuo vya skuli mbalimbali kila mwaka huja BAKIZA kufuata masomo, kutafuta, kufuata na kusoma vitabu hivyo. Wizara inatarajia kujenga eneo kubwa zaidi la maktaba hii kuwasaidia watu wengi zaidi wa ndani na nje ya Zanzibar kupata vitabu vya Kiswahili kwa kujisomea na kujiongezea maarifa zaidi ya Kiswahili. Mheshimiwa Spika, nakushukuru.
Asante Mheshimiwa Hajat Azza January Joseph, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, naomba nimuulize swala moja la nyongeza kama hivi ifuatavyo. Ukiachilia mbali wanafunzi hawa 410 ambao wanapata elimu hii, jamii bado ina uhitaji mkubwa wa kuweza kunufaika kutokana na maktaba hizi. Sasa naomba nijue kwamba ni lini basi wizara itakwenda kujenga maktaba nyingine ndogo ndogo mbali na hii kubwa ambayo umetuambia hapa, ili wananchi waweze kukidhi haja hii ya uhitaji wa elimu hiyo. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako naomba kumjibu Mheshimiwa Azza January Joseph swali la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa, naomba nikubaliane na Mheshimiwa mwakilishi kwamba wananchi bado wanahitaji ama wanafunzi wetu au wanaotaka kujisomea kwenye maktaba hizi bado wanaonyesha mwamko wa kuweza kupata huduma hii. Na kwa serikali kwa upande kupitia Wizara ya Habari jambo hili imelibaini, na sasa hivi kazi ambayo inaenda kufanywa ni kwamba kutokana na mpango ule wa serikali katika kwenda kujenga mji wa serikali katika maeneo ya Kisakasaka, wakati wa ujenzi huo unafanyika kutakuwa na mazingatio maalum ya kuweza kuweka eneo maalum ya kutoa huduma hii ya maktaba katika jengo hilo ambalo wizara inatarajia kupata kwa kupitia mpango huu wa serikali. Na ni lini Mheshimiwa, naomba nimwambie tu Mheshimiwa mwakilishi, serikali kwa sasa tayari imeshaelekeza katika utekelezaji wa jambo hili, na pale ambapo kazi hii itaanza ujenzi wake, basi mazingatio ya upatikanaji wa huduma hii katika jengo hilo basi unaenda kuzingatiwa. Mheshimiwa, nakushukuru.
Asante Mheshimiwa Mihayo Juma Nunga kwa swali la nyongeza.
Na kushukuru sana Mheshimiwa Spika nami kwa kuniona. Kwanza niendelee kumpongeza na kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa majibu yake mazuri na majibu ya serikali kwa ujumla. Lakini nitaomba kuuliza swali moja dogo la nyongeza kama ifuatavyo. Kwa kuwa swala zima la maktaba katika secular education serikali imekuwa ikifanya vizuri sana kuhakikisha inaweza kutenga hizi maktaba na kuwarahisishia watoto wetu na wanafunzi hata watu wengine kwenda kufanya reference katika maeneo haya. Lakini tukumbuke kuwa Zanzibar kwa muda mrefu ilikuwa ni kitovu hasa katika masuala ya dini ya Kiislamu, na kwa muda mrefu serikali sasa haikuwa ikiweka mazingatio makususi kuweka maktaba maalum kwa ajili ya kuhifadhi vitabu na kumbukumbu zinazotokana na elimu ya dini ya Kiislamu kwa upande wa Zanzibar. Je, ni lini sasa serikali itaona haja, tija na sababu ya kuhakikisha inaweka maktaba hii na kuhakikisha Uislamu watu wanaenda kusoma na kuacha kupotosha kwa namna ambavyo wanakuwa na dhamira yao? Nakushukuru Mheshimiwa.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako naomba kumjibu mdogo wangu Mheshimiwa Mihayo swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa, ni kweli ushauri ambao umetoa Mheshimiwa kutokana na historia ambayo ametoa kwa Zanzibar, naomba nikubaliane nayo hiyo. Lakini kwa upande wa Wizara ya Habari, kwa wakati wa sasa jukumu ambalo iko nayo ambayo inaendelea kulitekeleza kwa sasa hivi ni vitabu vile ambavyo ni machapisho yale ambayo yanahusu lugha ya Kiswahili.
Lakini kwa sababu katoa ushauri huu, ni jambo la kuzingatia, na endapo itaonekana kwamba inafaa kwenye jukumu hili kufanyika katika wizara hii, basi nadhani serikali itaangalia na kulipima, kwa sababu unaweza tukafanya hilo, lakini pamoja na watu wa dini nyingine na wao wakaweza kuhitaji kwamba na wao kuna haja ya kuweka maktaba ya kuweza kusoma na dini zao nyingine. Kwa hiyo kutokana na jambo hili, basi naomba nikubaliane na Mheshimiwa Mwakilishi, tunaochukua ushauri huu pale tutakapoona kwamba jambo hili muda umefika, baada ya kujenga maktaba hiyo, basi tunaweza tukatoa majibu nini ambacho Wizara ya Habari inaenda kukiwekeza kwa mujibu wa miongozo iliyokuwepo chini ya Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo. Asante sana.